Kipindi ni Jukwaa la Gumzo, ambapo kama kawaida huwa tunaangazia tu maendeleo katika kaunti zetu, na tupo tayari na mgeni studioni ambaye tutakuwa tunasema naye kuhusiana na maswala kadhaa, swala la COVID pamoja na maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika katika eneo lake. Kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunaelekea kujua mgeni wetu studioni ni nani, ambaye pia ni mheshimiwa, atakuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na eneo lake. Kwa hivyo karibu sana kwenye studio zetu mheshimiwa, ujitambulishe tu kwa majina, alafu itakuwa vizuri tuweze kuendelea.
Asante sana. Mimi naitwa Gilbert Tenai, MCA wa Cheptiret Kipchamo na niko kwa term yangu ya kwanza.
Labda wengi wanajiuliza wewe ni nominated ama ulichaguliwa?
Nilichaguliwa, that is why nasema mimi ni mwakilishi wa Cheptiret Kipchamo na nilichaguliwa mwaka wa 2017. Nimekaa nikiwa mbunge for the last 3 years na natumai hii miaka 2 bado tutasaidiwa na Mwenyezi Mungu tuyatimize yale mambo tulisema tutafanya, ndiposa tuende election ya 2022 tung'ang'anie pia.
Najua baadaye utatufahamisha kama utasalia pale ama utakuwa unaendelea, lakini tuanze tu na swala nzima la COVID-19. Je, katika eneo lako ni kipi ambacho kinaendelea?
Mambo ya COVID-19 tangu itangazwe, sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu tulikuwa tunafikiria labda haitaweza kutufikia. Lakini tulipoona kwamba imeanza Nairobi, kule Mombasa, ikakuja kule Kajiado, sisi tulikuwa tunaomba Mwenyezi Mungu isifike mahala hapa. Lakini sababu mambo ya malori zilikubaliwa sichukue ile vifaa goods i transport kwenda the Northern Corridor, hiyo sasa ndio imetupa changamoto. Na ingawa sio kesi ya kwanza ilikuwa ni truck drivers, kesi ya kwanza ilikuwa ni mama ambaye alikuwa anatoka kule Uingereza na alipofika hapa akawa confirmed kwamba alikuwa na COVID-19, akajiisolate yeye mwenyewe na alipata kupona na amerudi kwenye kazi zake. Hivi majuzi tumekuwa na cases mingi ya truck drivers. Saa hii tukiwa serikali ya Uasin Gishu tumeweza kuripoti kesi 36. Na wale 36 wawili walitolewa jana, sasa wako watu 34. Hao 34 wengi wao sana ni wale ambao ni madereva ya magari ama wale ambao wako na uhusiano na madereva wa magari. Huenda ikawa ni bibi, huenda ikawa ni wale watu wamekaa pamoja na wao, wao ndio wenye wako na shida saa hii tukiwa eneo hili ya Uasin Gishu. Na wakisema kwamba cases ya Uasin Gishu, sio ati cases ya Uasin Gishu ni kwamba ni wakaaji wa Uasin Gishu. Ni hii watu ya truck drivers, wengine labda ni wanatoka Jomvu. Ule kesi wa pili ni mtu wa Jomvu mahali pale, lakini alipatikana hapa Eldoret akiwa anaendesha lori. Na hiyo sasa ni cases ikipatikana hapa Eldoret inakuwa confirmed kwamba ni watu wa Uasin Gishu. Na hiyo ndio sasa imetupea changamoto sana mengi sana. Tumekuwa tukiwa serikali ya kaunti tumejiprepare vizuri. Tuko na zahanati ambayo tumeconvert iwe isolation center, iko na bed capacity ya 30. Na hii 30 tumesema ya kwamba tutakuwa na nurses, tuko na nurses wanane ama 10. So ile bed capacity ya 30, ile ingine inakuwa occupied by nurses. Ile 20 sasa inakuwa ya wale wagonjwa wenye wako kwa isolation. Hii 30 haiwezi ikatutosha sababu cases unasikia saa hii ni 34, 36. Tumekuwa na facility ingine ya isolation ya KMTC, Kenya Medical Training College hapa Moi Teaching Referral Hospital karibu, na hiyo pia ina accommodate wagonjwa 98. Na hiyo 98 tumesema 10 itakuwa ya wale pia nurses ambao watakuwa waking'ang'ana kuhakikisha kwamba wale wamepata matibabu. Na hii yote hii nurses wanakuwa wanaweka kwa hiyo isolation facility pia ni kuhakikisha kwamba wao hawawezi kutoka nje ili pia waungane na majamii zao. Baada ya wao kumaliza siku 14 mahali pale wakipeana matibabu, wao wanatolewa wanachukuliwa kwenye quarantine facility ingine ambaye ni hoteli. Wanakaa siku 14. Baada ya siku 14 wanakuwa tested wakiwa free from COVID, wanakuwa released waende kwenye familia zao. Saa hii hii cases ya COVID imekuwa spread sasa kwenye kila sub county. Juzi umesikia tumekuwa na sub county ya Soy ikiwa na case kwa ile 11 ikiwa na case tano, ya sub county ya Turbo ikiwa na case tatu kwa ile 11, na moja moja ikawa ni Kesses na Ainabkoi na Kapseret.
Ile kesi ambayo hatujapata kuripotiwa sasa ambao hawajapata COVID ni sub county ya Moiben, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba hii cases iwe tu isi spread kule mashinani, ikae tu kama ni truck drivers walipatikana, wao wapatikana, na tuombe Mwenyezi Mungu isiendelee kuenea. Hata tukiwa bunge la Uasin Gishu, sisi tumeweka pesa ya supplementary kuhakikisha kwamba tumekuwa prepared vizuri kucombat hii COVID-19, na budget ambayo tumeweka ni karibu 163 million tumeweka kwa department ya health. Hii health ihakikishe kwamba ime equip facilities hii ya isolation. Na mimi najua ya kwamba tukisaidiwa namna hiyo tuendelee na hiyo budget, sababu serikali kuu pia imetupea juzi pesa milioni 125 ambayo imekuja direct kwa department ya health ili pia these facilities iwe equipped ku combat COVID-19. Ile kitu tunataka kuwaomba wananchi ni kuhakikisha kwamba wanakaa nyumbani, wanafanya mambo ya social distancing, wananawa mikono, wana observe ile protocols ambao tumepewa na World Health Organization na Ministry of Health.
Labda umesema kwamba wengi wa wale ambao ni waathiriwa ni wale ambao ni truck drivers. Labda kama kaunti mmefanya vipi kuhakikisha kwamba hawatakuwa wanaeneza au kusambaza kwa wananchi wa kawaida?
Sisi tumeambia wale kwenye mikahawa kule mashinani ya kwamba wasifungue mikahawa kwa wale watu wa madereva ya magari. Na kuna cheti ambayo ndio mikahawa ifunguliwe lazima iwe certified by public health officer, na hiyo tayari tumepeana hiyo cheti iwe certified. Na kila mikahawa pia kama inataka kufungua, baadhi ya ile vitu wako suppose kufanya ni kuhakikisha kwamba wako na ile equipments ambayo inahitaji kufanya ile first primary testing ya COVID-19. Lakini waendeshaji ya malori hii tumewahimiza ya kwamba chakula wajitengenezee wao wenyewe kwenye wakisimama mahali watasimama wajitengenezee chakula. Wakitaka kulala walale kwenye magari zao, wasishuke wa interact na raia, sababu hiyo ndio njia moja tunajaribu kukera hii ugonjwa. Sisi tulikuwa tumesema ya kwamba sababu ya Ministry of Transport walikuwa wametoa notice ya kwamba magari yote yanasimama kwenye weighbridge. Na weighbridge ambayo iko mahali hapa ni ile ya Gilgil alafu Webuye. Na wakati kulikuwa na shida kule Malaba, ile magari sasa ilisongamana kule Malaba na ika extend mpaka sehemu hii. Ndipo sasa ilikuwa ni vigumu pia kuambia waendeshaji wa malori waende mahali kuna weighbridge. Na hiyo sasa ndio imetupea changamoto. Na tukiwa serikali ya county tukaambia kwamba lazima wafanye testing hapa hapa Huruma, na kuna testing facility kule Huruma. Truck drivers wanapark magari, wanakuwa tested, wanapewa certificate ya clearance, wanaendelea na safari yao.
Naam, umeweza kuzungumzia kuhusiana na mikakati ambayo mmeweka. Labda kuna wananchi ambao waliweza kuathirika, hasa wale ambao walikuwa wakibarua. Je, kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu mmefanya vipi kuhakikisha kwamba pia nao wanajikimu kimaisha?
Asante sana. Tumekuwa na changamoto mengi sana sababu unajua wakaaji, percentage kubwa sana ya wakaaji wa eneo hili ni watu ambao wanategemea kazi ya mkono na wanategemea kutafuta riziki ya siku, lazima watembee watafute kibarua mahali fulani. Na hii tumeambiwa tukae nyumbani. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, unapata familia mingi zimeanza kukosa chakula, zimeanza kukosa ile mahitaji ya familia, na imekuwa ni vigumu sana kurudi kwenye ile sehemu ya kuweza kuzalisha chakula kwa familia yao. Sisi tukiwa serikali ya county tumeweka mikakati mizuri kwa ile supplementary budget, tuliweka pesa kwenye department ya agriculture ili 120 million ili pia kama kutatokea na mambo ya janga la njaa, tutakuwa tutata supplement kuhakikisha kwamba tutanunua pia vyakula kwa ile familia watakuwa wameathirika kabisa, tuwasupplyie chakula. Pia tutakuwa na hii mambo ya pesa ambayo ni ya Inua Biashara. Kuna wale ambao watu walikuwa wanafanya biashara, tuko na pesa ambayo tulitengeneza sheria ya Inua Biashara. Tumesema ya kwamba baada ya hii COVID tutawarudisha kwenye mahali walikuwa kwa kibiashara. Kuna pale pia wameathiriwa kama wale watu wenye matatu, wenye bodaboda, wenye biashara kidogo kidogo. Sheria ya PFM Act inaruhusu waziri ambaye anasimamia fedha kureduce mambo ya revenue kwa wale kama sasa walikuwa wanalipa shilingi Shilingi 200 kwa mwezi imekuwa reduced by half, sababu unaona hii watu wa matatu kubeba abiria imekuwa reduced, ilikuwa 14, imekuwa reduced kama 9. Sasa ile pesa ambayo yule mtu wa matatu alikuwa anapata hawezi akapata. Sasa hiyo sheria tumepea window pia naye afanye reduction kwa mambo ya awe na waiver kwa pesa fulani ya kiasi fulani, asilimia fulani kwa wale watu, ndio pia waweze kuendelea kujimudu.
Naam, tumeweza kuangazia swala la COVID. Nataka tu tumalizie kwa jibu lako. Je, umeridhika na jinsi serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeweza kushughulikia swala nzima na pia serikali ya kitaifa, tukimalizia?
Ya, unajua serikali ya county imekuwa na committee ambayo ni multitask committee ambayo inakuwa co-chair kati ya governor na county commissioner. Na jinsi ile mikakati zimewekwa kule mbele kwa national government, sisi hapa tukiwa serikali ya county tumehakikisha kwamba tume implement. Na pia tumekuwa na implementation nyingine kidogo ya hapa serikali ya county ambapo county commissioner pamoja na ile timu yake ya response na governor waliweza kuleta isolation holding center kwa wale ambao wao kuwa wanasikia sheria ya kwamba hii protocols ambayo imetolewa. Sasa ukivunja sheria ya kutembea usiku utawekwa kwenye holding facility ya kama Kablelach hapa. Ukipatikana pia huvai mask unawekwa kwa Kablelach hapa, unaenda kuwa trained. Na hiyo facility imesaidia watu wengi sana. Kuna watu ambao wamekuwa walevi sana, na pale kuna mama ambaye anawahubiria, na kuna wengine wamekuwa transformed, eh? Sasa wakienda nyumbani wakiwa released, vile wamekuwa released wengine wakifika manyumbani wao wanakuwa ni watu wamekuwa reformed. Ni kama tu rehabilitation center ya wale ambao wanapenda kunywa pombe sana. Kuna wenye wamekuwa rehabilitated, wamebadilika, wamefunzwa jinsi ya kufanya biashara na watabadilisha mienendo. Na hiyo ndiyo mambo ambayo tumefanya tukiwa serikali ya Uasin Gishu pamoja na serikali kuu kwa pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, tupo naye Mheshimiwa Gilbert Tenai ambaye anazungumzia mengi na zaidi kuhusiana na shughuli nzima au COVID-19. Nataka tusonge kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Juzi tumekuwa na maandamano ya wale wana bodaboda. Je, nyinyi kama serikali ya kaunti mliweza kuangalia ni kipi ambacho kilichochea maandamano hayo ya wana bodaboda?
Unajua saa zile hauna chochote, unaweza kujishughulisha kwenye biashara lingine. Kwa kweli kuna wale wana bodaboda ambao walikuwa genuine kwa kesi yao, lakini kuna wale ambao hawakuwa genuine kwa kesi yao. Na mimi nataka kusema ya kwamba sisi tukiwa, mimi ni mwenyewe ni mbunge wa Uasin Gishu na nakaa kwa kamati ya finance ambao mimi ni vice chairman. Na tulitengeneza finance bill ya kuhakikisha kwamba kila sekta iko na pesa fulani ambayo inalipa kwa revenue, ikiwa ni revenue stream ya serikali ya county. Na hawa bodaboda wako na part yao, wako supposed kulipa 300 shillings per month. Hii 300 shillings per month, walipoulizwa pesa, unasikia wengine walisema ati tuliulizwa ya the last 3 months, ambao sio ukweli. Ningependa tu niwaambie watu wana bodaboda ni vizuri kukaa pamoja na serikali ya county kuhakikisha kwamba kama ni 300 ni ngumu kulipa, tu negotiate, sababu kuna hii mambo ya waiver. Tutaweza waive kwa wale watu wa bodaboda, wana bodaboda walipe pesa kiasi fulani baada ya kusikizana na ile pesa ambao wataweza. Najua kweli hii uchumi, hii COVID-19 imeharibu uchumi kila sehemu. Hata wao wenyewe kubeba abiria ni vigumu sana. Na serikali ya county pia kama kuna enforcement officers walienda mahali pale kuwaitisha pesa kama hizo, mimi nataka kushutumu wao kabisa kwa the strongest terms possible. Sio nzuri kwenda kuwaambia wale wana bodaboda walipe pesa ambayo ya mwezi 3 ambayo zilipita. Mimi siwezi nikakubaliana. Kama kuna watu walienda kuuliza hiyo pesa, mimi nikiwa mwakilishi wa ward ya Cheptiret, nikiwa vice chairman ya finance, mimi sitakubali. Sababu tunataka kuishi kwa pamoja. Ile demonstration ilifanyika haikuwa kitu nzuri. Haikutupea nyuso nzuri. Sababu hiyo demonstration pia ilileta sisi tukue na crowd mingi ya kuintermingle, kukaa pamoja, kushuka mawe, kulingana, kufanya ile vitu ambayo zinaweza kutufanya pia wale wengine wapate na hii ugonjwa. Na hiyo sio kitu nzuri.
Naam, hayo ni kuhusiana tu na maandamano yaliyokuwepo ya wanabodaboda. Kuna swala pia ambapo watu wengi walikuwa wanalalamika, haswa wasafiri na pia wale ambao ni waendeshaji wa magari. Wanasema kwamba kuna stages ambazo zilitolewa pale mjini, wengine wakasongezwa juu. Labda mipango ni ipi? Watakuwa wanarudi kule walikokuwa ama sasa hapo ndio makao yao?
Ni kitu nzuri kabisa, wacha nikwambie kwamba hii Eldoret imekuwa congested miaka mingi. Na hii unapatanga saa zingine kuna kuanga na kitu wanasemanga a blessing in disguise. Wakati hii COVID ilikuja kulikuwa na feasibility na tukaona ya kwamba ku decentralize hii services ya magari lazima tu create stages zingine. Na unajua tukiwa congested sehemu moja inaletanga madhara ya mambo ya afya, insecurity na vitu vingi. Unaona kulikuwa na stage karibu na ofisi ya governor. Hiyo sio mzuri. Kulikuwa na stages mingi ilikuwa congested ya kwenda iko hapa Korosiot, kulikuwa na stages ile main nyingine. Tumedecongest hii mambo yote hii yaende kwa sehemu zingine, sababu tumecreate ile stage ya pale ng'ambo, ile njia ya kwenda Kapsabet, hii njia ya kwenda pale railways, tumecreate stage nyingine karibu na Moi Girls, tumecreate stage nyingine ya kwenda upande wa Kaptagat. Hii stages tunaomba Mwenyezi Mungu tu tuwe na resources mzuri, tujenge hapo iendelee kuwa stages ya wale watu, sababu tutakuwa tumedecongest town. Biashara haiwezi imarishwa kama kuna congestion kwenye town. Na ndio nasemanga it was a blessing in disguise, ilitupea njia ingine pia ya kuimplement ile kitu ilikuwa inahitajika kutekelezwa.
Naam, tukimalizia tu kuhusiana na swala la mji wa Eldoret, kuna wakati ambapo gavana alikuwa na mpango wa kuweza kuwaondoa wale vijana wa kurandaranda mitaani, na sasa ukitembea mjini pia wanaonekana kwa umbali. Je, swala hilo lilifikia wapi haswa nyinyi kama viongozi wa Uasin Gishu?
Unajua, wazo la governor ilikuwa ni nzuri, na pamoja wakaaji wa Eldoret lazima pia tuwe na environment ile nzuri. Hawa watoto wa kurandaranda ni watoto kweli wamewachwa waranderande hapa, na saa zingine labda hawana chakula, wakikuona na simu wanakunyang'anya simu waende wauze ndio wapate chakula. Hiyo imekuanga ni security threat, na sisi tunaungana pamoja na governor kuhakikisha ya kwamba hii street imekuwa ni free from mambo ya thuggery, mambo ya street families, mambo ya hiyo mambo yote, na tumeweza kujenga rescue center mahali pale maili 4 ya kuhakikisha kwamba hao watoto pia wanakuwa wanawekwa mahali pale. Wakati mwingine tuliweza kuwachukua hao street families kwenye mahali wanatoka. Wao wenyewe walisema wanatoka mahali fulani, tukawachukua, lakini walipofika mahali pale wale wengine wakakataa ati sio wao na wakarudisha. Unajua hiyo watoto lazima kuna mwenyewe, kuna mwenyewe, na kujua huyu mtoto ni wa nani saa zingine inakuanga ni vigumu, lakini tunahakikisha kwamba tunaweka mkakati, tuko na rescue center, tuko na wale donors ambao wanatusaidia kulinda familia hiyo, na saa zingine tunawachukua.
Kweli.
Hii wakati wa COVID-19 wamekuja wengine pia, sababu unajua institutions hazifanyi kazi. Hakuna jinsi unaweza shika mtu saa hii uweke pingu uambie na kuchukua mahali pale, sababu hata ukaribia mtu huwezi ukashika, huwezi ukasalamiana. Hiyo challenges ndio imetupea sasa hiyo maneno mingi ya kuimplement ile vitu ya kutoa hii street families. Na baada God willing, hii mambo ya COVID ikiisha, tutakuwa na mwelekeo nzuri ya kuhakikisha kwamba hii street families tunaweka mahali fulani.
Naam, asante sana. Ni swala nzima kuhusiana na mji wa Eldoret pamoja na kaunti nzima ya Uasin Gishu. Nataka tuelekee moja kwa moja katika eneo la Cheptiret Ward ambapo nataka uweze kuangazia. Tumetembea katika ward zingine, barabara kweli gavana pamoja na viongozi wanafanya kazi. Tunataka tu tuje katika ward yako. Je, ni kipi ambacho mheshimiwa amefanya kuweza kusaidia wananchi?
Kwa statistics ya juzi, population ya Cheptiret Kipchamo ni karibu watu 35,000. Na kwa ile election ya 2017 wapiga kura ambao walikuwa wamejisajili by that time walikuwa ni watu 14,000. Kwa saa hii hii population ya hapa Cheptiret Kipchamo inaendelea ku grow, sababu part ingine hii ya Annex, Saruyot hapa Mushrooms mpaka Rehema iko within municipality. Na municipality unajua Mahali pa municipality ni mahali pakubwa sana. Kuna urban centers ambao pia zinaendelea kugrow. Mmoja wao ni Ngeria hapo, Cheptiret na ya ni mainly Ngeria na Cheptiret. Na tumeweka physical development plan ya eneo hizo kuhakikisha kwamba tuna regulate mambo ya ujenzi, tunahakikisha kwamba ile design ambayo iko supposed kufanywa ni lazima izingatiwe, especially kwa hii municipality pia. Kwa mambo ya development, budget ya serikali ya county ya development peke yake ni 3.2 billion. 3.2 billion ya development. Pesa yote jumla tunapatanga close to 7 point something 8.2 billion. Na hii 8.2 billion, pesa mingi inaendanga recurrent, close to 4 point something. Na development inakujanga 3.2 billion. Hii 3.2 billion tuko na departments 10. The 10 departments yenye tuko nayo ya roads, trade, agriculture, finance, hiyo departments yote lazima nao wawe na development vote. Wawe na development vote. So ingawa hii pesa zote kuna priorities unaweka, this financial year priority itakuwa ni maji. So maji itachukua hapa share, ifuatawe na barabara, ifuatawe na health, ifuatiwe na nini. Hii pesa zote ukigawa iende kwenye ward ni pesa kidogo sana. Sababu kama ni 3 million, 3 billion ukidivide, tuseme sasa tumegawa pesa zote ziwe equal. Udivide 3 billion into 30 wards. Kila ward itakuwa ni 300 million. Hii 300 million udivide kwa 10 departments. Hii department itakuwa na karibu 10 million each. Na sasa unaona hii 30 million, hata kama ni 10 million, ni pesa kidogo sana. Sasa tukienda kwa development, nataka kusema ya kwamba tunakazana kwa ile pesa kidogo ambayo tuko nayo. Tunajaribu kuhakikisha kwamba mahospitali tunajenga. Saa hii kule Cheptiret mimi najenga hospitali ya Cheptiret Health Dispensary, nataka kumaliza. Tunaelekea kumaliza hii ya Chepkigen na tunataka hiyo hospitali ya Chepkigen Health Center imekuwa operational, isifanye kazi hata 24/7. Na hii ya Cheptiret tunaendelea kujenga maternity wing pamoja na sekta zingine ili pia in the next few years pia naye ifanye kazi 24/7. Tuko na facility ingine ya health ambayo iko Kaptumo mahali pale. Kaptumo tunataka kujenga kitchen na kuhakikisha kwamba wamepata maji ndiposa pia ifanye iwe 24/7, iwe operational for 24/7. Tuko pia na zahanati ndogo ambayo tunatarajia kufungua hivi karibuni ambayo iko mahali inaitwa Koitebes, na hiyo tumejenga na tutafungua hivi karibuni, na hiyo tunangojea mambo ya COVID ishe ndio tu pamoja na governor twende tuyafungue. Kwa mambo ya ECD, almost all the primary schools ambao ziko Cheptiret, Kipchamo, tumejenga darasa moja ama mawili kwa hiyo shule. Alafu pia tuko na feeder schools ambayo sasa ni nursery imeanza ina feed kwa the main school. Tumeanzisha manursery zingine sababu ya proximity ya ile distance ambayo ya shule ya primary iko mahali iko attached na ECD. Kuna sehemu tumejenga ECDs ambapo ni feeder school ya the main primary school. Na mwaka huu tumejenga mahali inaitwa Kapwenio, tumejenga mahali inaitwa Kapkoiga na tumejenga mahali inaitwa Nandet. Hayo yote ni mashule ya ECD. Kwa mambo ya maji, kwa sababu nataka kusema tu development yote. Kwa mambo ya maji, saa hii tumechukua contractor afanye plumbing works na aweke solar kwenye maji ya Kerita Dam ili hiyo maji iserve watu wa eneo ya Kerita. Tuko na contractor Seiyo akiinstall pump pia na anaweka tank. Tuko na contractor pia Cheptiret. Mambo ya maji tutasambaza hivi karibuni. Na tunafanya kazi pamoja na Eldowas pia kwa wale wakaaji ambao wanaishi hapa Annex pale Rehema wafikiwe na hii maji ya Eldowas pia nao wakunywe maji. Tumejenga market. Tumejenga market kubwa Cheptiret, tumejenga stadium kule Cheptiret, tunajenga market Rehema, tunajenga market pia Kerita. Kwa mambo ya mabarabara, tunajaribu kutengeneza mabarabara. Ingawa hii mabarabara ya murram inatusumbua saa zingine ikinyesha inakuwa ni consumables. Barabara unatengeneza mwaka huu, kesho magari zinapitia, watu wanapitia, wanakwama, inaharibika. So hii barabara lazima iwe maintained kila wakati. Na ile pesa ambayo tuko nazo haziwezi zikajenga each and every single road kwa eneo lote ya ward. Kama ni 10 million tuko nayo from roads, 10 million ukipeana kandarasi inajenga tu barabara kilomita 2. Na hii kilomita 2, road network ya Cheptiret Kipchamo ni karibu kilomita 200. Ukihesabu ile barabara yote tu, yote yote, usum up, itakuja karibu kilomita 200. So ni vigumu sana kutengeneza each and every single road, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya grading kwa ile mabarabara. Tumeweka pesa kwa recurrent ili tuweke machinery yetu kwa mafuta kuhakikisha kwamba tunafanya grading. Tumeweka murram, tunafanya grading. Na tunakuanga na challenges hapa. Hii eneo yangu hii ya Cheptiret Kipchamo ni mahali inaitwa plateau. Imelala chini sana na maji imesambaa kila sehemu. Na wakati wa mvua inakuanga ni vigumu sana. Unapatanga malalamishi barabara, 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 which is normal. Lakini nataka kupongeza wakaaji wa Cheptiret Kipchamo Ward sababu wengi wao pia wamejitolea. Sasa zile barabara iko mbaya, wakiwa na uwezo wanaweza fanya sehemu fulani ili kuhakikisha kwamba mabarabara zinapitika. Hata tukiwa serikali ya county tutahakikisha kwamba mabarabara zote zinapitika.
Naam, tukimalizia tu labda katika miaka au mwaka ambao umesalia, labda ni kipi kikubwa ambacho unataka kufanya, alafu pia useme jambo kwa wakaazi wa Cheptiret, pia waambie unarudi kama MCA ama unajaribu kusonga ili uende juu zaidi, tukimalizia.
Asante sana. Saa hii mimi nilikuwa na manifesto yangu, na manifesto yangu ilikuwa inazingatia programs ya kina mama na vijana na wale ambao kuna watu hawajakuwa defined kwamba wana benefit kwa kitu gani kwa serikali. Ukiona sheria kwa mambo ya access to government procurement opportunities inasema kina mama ama vijana. A youth ni mtu ambaye ako over 18 but below 35 years. Below 35 years. Sasa kuna wale kina mama wanapata sehemu fulani, vijana pia wamekuwa wamezingatiwa na serikali, lakini kuna wale watu over 35 but below 70 years ambao hakuna benefit wanapata kwa serikali. Na wao ni kujitafutia. Na hao watu ndio heavy spenders, wanalipa school fees, wanalisha familia, wako na challenges mingi. Kwa hii program ya kina mama, mimi mwenyewe nimeanza ya cultural events ya kuhakikisha kwamba kila kina mama wana practice mawimbo ili kwa every December wa participate kwa ile mashindano ya serikali ya county. Na nimetrain kina mama wengi sana kwa hiyo mambo ya mawimbo. Vijana pia nimewaambia wafungue makampuni ili pia nao waingie kwenye biashara ya access to government procurement opportunities. Na hiyo ni mambo ambayo yako kwenye serikali hii, na tunaendelea kuhakikisha kwamba kila sekta ya wale wakaaji wa sehemu hiyo wanapata kitu ya kufanya. Wakulima tumewapea chakula, tumewapea avocados, tumewapea seed, subsidized fertilizer. Hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba nao wanakuza chakula kule manyumbani. Na natumai hayo ndio mambo naweza kusema kwa saa hizi.
Okay. Naam, asante sana. Mheshimiwa, nikupe tu sekunde 20 tafadhali. Useme jambo kwa wakazi wako.
Mimi nataka kuambia wakaaji wa Cheptiret Kipchamo na eneo nzima ya serikali ya kaunti ya kwamba sisi tuzingatie yale mambo tumeambiwa na Wizara wa Afya pamoja na World Health Organization kwa kuhakikisha kwamba tunajikinga zaidi kwa hii ugonjwa wa COVID-19. Kwa mambo ya development, tunang'ang'ana tukiwa serikali ya county with the few resources ambayo sisi tuko nayo, tutahakikisha kwamba kila sekta, kila kona ya ward hii itapata kitu fulani ya kutengenezewa, kama ni barabara, kama ni mambo ya hospitali, kama ni mambo ya ajira, tutahakikisha kwamba kila sehemu tumeyafikia. Otherwise, mimi nataka kuwatakia heri na fanaka na niwaambie ya kwamba pesa ni kidogo. Serikali ya kaunti inapata pesa kidogo, na ile kidogo ambayo tunapata, sheria ile ya 40% ambayo tuliipitisha imetusaidia sana kufikisha kila sehemu ya kona ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na ward yangu ya Cheptiret Kipchamo.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda itabidi tuweze kutamatishia pale, lakini nasema asante sana kwa wote ambao wameweza kutegea. Najua kwamba wakati mwingine pia utakuwa unajiunga nasi ili tuweze kuendelea. Tumekuwa na Mheshimiwa Gilbert Tenai ambaye ameweza kutupambanulia mengi na zaidi. Najua atarejea hapa kuweza kutufahamisha pia wakati mwingine. Kama unataka kuja pia una nafasi ya kuweza kuja ueleze watu wako ni kipi ambacho unapania kufanya. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada. Zidi kutizama Sayare TV kwa vipindi ambavyo vitakuwa ni vya baraka. Bye bye for now.